Bwana maua, maua mazuri sana. Ibada njema ya furaha, ibada njema ya baraka, ibada njema ya upendo, ibada njema ya ushindi. Utukufu mwingi sana, hivyo vyote ni vya Bwana. Shangwe.
Leo ni siku njema, tutamwona Bwana. Basi tufungue neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nasoma katika jina la Yesu. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali? Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, lakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka tujifunze somo upendano wa ndugu. Ndugu zangu, kupendana ni kama maneno mepesi, ni lugha ambayo yamkini wakati mwingine imezoeleka, na wakati mwingine usishangae mtu anasema kama ndugu zetu wakati wanasalimia hapa, nawapenda, si ndio? Bwana Yesu asifiwe, nawapenda, nampenda Yesu, vyepesi kwa namna hiyo. Lakini upendano wa ndugu ama kumpenda Mungu sio lugha nyepesi kama hiyo, na inahitajika neema ya Mungu ili kuthibitisha ya kwamba kweli unampenda Mungu au unampenda ndugu yako. Ni zaidi ya maneno nawapenda, nampenda Yesu, zaidi ya pale. Na mchana wa leo Mungu anataka atupe kina cha kuona ni kwa kiwango gani mimi na wewe tunapasa kupendana na kuwapenda watu wengine. Tumesoma katika neno la Mungu habari za watoto wa Adamu, Kaini Adam na Habili Adam, na ndiye baba yao. Maandiko yanasema, nikirudia tena, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Nataka tuone kitu hapa katika maneno haya. Ukisoma kwa haraka unaweza ukakutana na ujumbe ya kwamba Mungu alipokea sadaka ya Habili, ni ndio, na Mungu akaikataa sadaka ya Kaini. Kutakabali ni kukubali, kuridhia. Lakini ukiangalia kwa kina maneno haya, kuna jambo linatangulia pale. Usipoliona hilo jambo, utakuwa na swali kwamba kwa nini Mungu aipokee sadaka ya Habili na ikatae sadaka ya Kaini. Utakuwa na swali na Biblia haisemi. Soma maandiko bila utulivu na msaada wa Roho Mtakatifu, unaweza usione kwa nini Habili sadaka yake ipokelewe na Kaini sadaka yake ikataliwe. Narudia tena tuyasome hayo maandiko vizuri. Habili naye akaleta, tuanzie mstari wa 3. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Namba 4, Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama, sehemu zilizonona. Bwana akamtakabali Habili sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Ukiangalia vizuri unaanza kuona tatizo liko wapi, la sadaka ya Habili kupokelewa na sadaka ya Kaini kupokelewa. Kabla Mungu hajapokea sadaka yangu, sadaka yako, anaanza kukupokea wewe kwanza. Ndiyo maana maandiko yanasema Bwana akamtakabari Habili. Hiyo ni tungo inayojikamilisha. Bwana akamtakabari Habili, manake Bwana akamkubali Habili. Kuna alama nafikiri ya mkato pale, alafu inakuja na nini? Na sadaka yake. Huyu wa pili naye anasema Bwana hakumtakabari Kaini, alafu tena kuna mkato, si ndio? Inakuja na sadaka yake. Kwa hiyo unaona kuna tatizo kwenye kukubalika kwa Habili na Kaini. Kabla Mungu hajazipokea sadaka zao, aliwaangalia Habili na Kaini katika mioyo yao. Kwa hiyo kabla Mungu hajapokea sadaka yangu na ya kwako, kwanza Mungu anaangalia mioyo yetu imebeba nini. Haijalishi tunatoa sadaka kwa kiwango gani, cha kwanza kinachojihudhurisha mbele za Mungu ni maisha yangu na maisha yako kabla ya sadaka zetu. Ndipo tunapoona Kornelio anapotoa sadaka, nafikiri ni mlango wa 10 wa Matendo ya Mitume, anasema Bwana akayasikia maombi ya Kornelio na kuipokea sadaka yake. Kwa nini anaanza Bwana akayasikia maombi na asianze Bwana akaipokea sadaka ya Kornelio? Anaanza Bwana akayasikia maombi. Maana kanuni ya Mungu inasema katika Injili ya Yohana mlango wa 9 ya kwamba Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Kwa hiyo alipoipokea sadaka ya Kornelio, alipoyasikia maombi ya Kornelio na kuipokea sadaka, alianza kuangalia moyo na maisha ya Kornelio kabla ya sadaka. Ndio maana maandiko yanataja sifa za Kornelio, alikuwa mcha Mungu na mtaua. Kwa hiyo tukirudi katika kipengele cha Habili na Kaini, Mungu anaposema akamtakabari, akamkubali, akamridhia Habili, maana yake aliridhika na maisha ya Habili kwamba anamcha Mungu. Moyo wake haukuwa na dukuduku, haukuwa na mawaa. Na anaposema hakumtakabari Kaini na sadaka yake, kilichofanya sadaka ya Kaini kukataliwa sio sadaka, bali ni moyo wa Kaini. Na ndio maana ukiendelea mbele, Mungu anamwambia Kaini, anamshauri, kwa nini moyo wako unakunjamana? Ukitenda vema hutapata kibali. Kwa kuna mambo alipasa atende kwanza, yalikuwa yanapungua ndani ya moyo wake kabla ya sadaka yake. Na ndio maana maandiko yanasema katika Mathayo mlango wa 5, Mathayo ule mlango wa 5 au sura ya 5, neno la Mungu limeandikwa hivi, mstari wa 23 na wa 24. Nasoma kwa jina la Yesu. Hata nikianzia 22, maandiko yanasema, bali mimi nawaambia, twende 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kwamba ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako ukapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Narudia, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kwamba ndugu yako ana neno nawe juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Kwa unaweza ukaona kosa la Kaini lilikuwa ni lipi, na ukitaka kuona vizuri kosa la Kaini, ukiendelea kusoma ule mlango wa 4 mistari inayoendelea, Kaini akamwambia ndugu yake, twende uwandani. Kile alichokifanya uwandani ndio kile kilichokuwa ndani ya moyo wa Kaini wakati unatoa sadaka, kwa sababu hakuna uhusiano wa kukubalika kwa sadaka ya Habili na kukataliwa kwa sadaka ya Kaini na undugu wa Kaini na Habili. Hakuna uhusiano. Maana yake tunachogundua ni kitu hiki: Kaini alikuwa na neno juu ya ndugu yake moyoni wakati wanapanga kwenda kutoa sadaka, na kilidhihirika. Mungu alimuonya, ukitenda vema hutapata kibali. Kuna dhambi na kuotea. Neno la Mungu linasema ukimuonea mtu hasira umekwisha kufanyaje? Umekwisha kumuua. Ndiyo maandiko katika Injili. Unapoona hasira juu ya mtu mbele za Mungu unahesabika kama muuaji. Kwa Mungu alimuona Kaini tayari ameshamuua Habili. Ndio maana anaambia kuna dhambi na kuotea na kupasa uishinde. Una chuki juu ya Habili, tenda vizuri, shinda jambo hilo. Sasa Biblia haisemi chuki yao ilitokea wapi, lakini neno hili linatufundisha leo juu ya upendano wa ndugu. Katika amri kuu ambazo Bwana Yesu Kristo ametuachia ni kuhusu juu ya upendano wa ndugu sisi kwa sisi, au kupendana sisi kwa sisi. Waebrania mlango wa 13 mstari wa kwanza Na wa pili. Nasoma upendano wa ndugu na udumu, na msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua. Upendano wa ndugu na udumu, na tusiache kukaribisha wageni. Na Mungu anasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5, Mathayo mlango wa 5 mstari wa 43 na wa 48. Nasoma kwa jina la Yesu. Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Na watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tukiwapenda wanaotuudhi. Lakini Marko naye anasema kitu kama hicho. Marko mlango wa 12 mstari wa 28 hadi wa 34. Na mmoja wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kwamba amewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ipi iliyo ya kwanza? Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii: sikia e Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu, umesema vema ya kwamba Mungu ni mmoja, wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote, kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako wafaa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno mawili, kuna kupendana na kupenda. Ni rahisi kupendana kuliko kupenda. Utasema mtumishi anataka kutuambia nini? Kupendana kunahusisha watu wawili wenye mahusiano, aidha ni ndugu au ni wanandoa au ni marafiki walioshibana. Wale wana sharti la kupendana. Lakini kupenda kunahusisha aidha mna mahusiano au hamna mahusiano. Ndio maana nasema kupendana ni rahisi kuliko kupenda. Tumesoma kwenye Injili ya Marko kama si Injili ya Mathayo. Anasema mkiwapenda ndugu zenu tu mnafanya jambo lipi la ziada? Ile ni kupendana kwa sababu mna mahusiano. Ni rahisi sisi tunaoabudu mahala hapa Betheli kupendana, lakini nje ya uhusiano wetu kupenda mtu nje ya hapa ni kazi. Na ndio maana mchana wa leo Mungu anataka atufundishe, anasema ili tuwe wakamilifu, ili tuwe watoto wa Baba aliye mbinguni, sharti tuwe tupende, tuwe na upendo, upendano wa ndugu. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, Mungu anatuagiza kuwapenda hata wale ambao hatuna mahusiano nao, jambo ambalo sio jepesi kusema hivyo. Hata mtu nikisimama hapa kama mgeni, samani wageni ndio sema mnatupenda, kuna kipimo cha kwamba unatupenda, sio maneno tu. Ndio maana nasema swala la kupendana ama kupenda sio neno jepesi kama navyoweza kulitamka mdomoni, bali tunamhitaji Mungu kutuwezesha ili tuwe wakamilifu mbele za Mungu. Maandiko yanasema, tumesoma katika Injili ya Marko kama sio Mathayo, anasema mpende adui yako, akiwa na njaa mlishe, mwombee. Ni rahisi kiasi hicho? Unamjua adui? Naleta mfano wa Yesu na Yuda. Maandiko yanaonyesha sio kwamba Yesu alikuwa anamchukia Yuda Iskariote, yule aliyemsaliti. Yuda alikuwa rafiki wa Yesu. Tunao maadui wengi tunakokaa. Mlango wa 26 maandiko yanasema, nataka nikuonyeshe uhusiano wa Yesu na Yuda. Yesu alimpenda Yuda. Mlango wa 26 mstari wa 18, bila shaka 14. Mstari wa 14. Neno la Mungu nasema, wakati huo mmoja wa wale tenashara jina lake Yuda Iskariote aliwaendea wakuu wa makuhani akasema, nini mtakachonipa na mimi ni mtamsaliti kwenu? Wakampimia vipande vya fedha, vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Huyo ni Yuda. Mstari wa 48 hapo hapo Yesu akasema, ondokeni twende zetuni, tazama yule anayenisaliti anakaribia. Twende mpaka 50. Tuanzie 48 mpaka 50. Nitakaye mbusu huyu ndiye mkamateni. Mara akamwendea Yesu akasema, salamu Rabi, akambusu. Yesu akamwambia, rafiki, fanya lolijia. Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Yesu hakumuita Yuda rafiki kinafiki, alimaanisha Yuda ni rafiki yake.
Na ndio maana salamu yao ilikuwa ni kukumbatiana na kubusiana, kama wanavyofanya makabila mengine, kama Wanyarwanda na watu wa Ngara na kwenda huko wanasalimiana kwa staili hiyo. Nafikiri hata huko kuna kabila inasalimiana, wanafanya hivi, Wahehe ni kama hivyo. Kwa hiyo ingekuwa Muhehe Yuda na Yesu Muhehe, wangesalimiana vile, maana ni rafiki yake. Kwa hiyo Yuda alikuwa rafiki wa Yesu, lakini tangu Yesu anamchagua Yuda, alitambua Yuda ni adui yake, lakini yeye alimfanya kuwa rafiki yake na kuonyesha upendo wa urafiki, akamkabidhi majukumu, akampa na mfuko wa fedha. Yesu alimaanisha kumpenda Yuda. Ndio maana anatuagiza wapendeni adui zenu. Wakati mwingine kama kanisa tumebaguana. Ndani ya kanisa kuna watu hawasalimiani, watu hawashikani mikono. Yesu alikubali kukumbatiwa na Yuda, na anajua Yuda anafanya nini. Wewe umshiki mkono ndugu yako, yamkini unaogopa labda atakuloga. Yesu alijua Yuda anamuuza, lakini hakuogopa kumkumbatia. Huko tunakoishi kuna watu hatusemeshani nao, ni majirani, mnafanya kazi pamoja, mnafanya biashara eneo moja, hamsalimiani, na wewe unajiita mwana wa Mungu. Neno la Mungu linasema, tumesoma Injili ya Mathayo na ile ya Marko, ili mpate kuwa wakamilifu, wapendeni adui zenu, tena waombeeni, na akiwa na kiu mnyweshe. Maadui wangapi hatusemeshani nao? Neno la Mungu linakuagiza mpe chakula ale kama ana njaa, mpe mavazi kama ana nguo. Hayo ndiyo maagizo ya Mungu, maana sifa za upendo ziko wazi katika Wakorinto mlango wa 13 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Wakati mwingine tunajihesabia haki kwamba sisi ni wakamilifu, kumbe matendo na mioyo yetu inatunyima kibali mbele za Mungu. Wakati Kaini anakwenda na sadaka mbele za Mungu, alijua yeye anajihesabia haki, yeye ni mkamilifu. Ndio ilikuwa mtazamo wa Kaini, alikuwa anajua yeye ni mkamilifu, lakini Mungu anautazama moyo wa Kaini, una chuki juu ya ndugu yake. Mungu anapoutazama moyo wako, anaona nini juu ya ndugu yako? Anaona nini juu ya jirani yako? Anaona nini juu ya mke wako au juu ya mume wako? Anaona nini? Kuna upendo au kuna chuki? Kuna ghadhabu au kuna hasira? Kwa hiyo unapokuja nyumbani mwa Mungu ukiwa na hali hizo, umeondoka nyumbani hamjasemezana, umempita jirani, hutaki hata kumuona, umeondoka umemwandikia mtu meseji mbaya, umesemeshana vibaya, maana hampatani. Una neno la mtu umeliacha kule, na umeleta sadaka ya sifa, umeleta sadaka ya matoleo ya fedha. Wewe mwenyewe ni sadaka kuja hapa mbele za Mungu, haina kibali, hauna kibali. Kama una maisha ya jinsi hiyo, uwepo wako sasa hivi hauna kibali mbele za Mungu, umepoteza wakati. Sharti utengeneze na jirani yako kule. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, tengeneze, la sivyo wewe sio mkamilifu. Ni neno la Mungu. Ili muwe wakamilifu, pendeni adui zenu. Hilo ni neno la Mungu. Pendaneni kwenye mahusiano yenu. Nje ya pale tunajidanganya. Sifa za upendo zinasema hivyo, Wakorinto na 3. Japo sema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Kama nikijitoa mali zangu zote na kuwalisha maskini, nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Hizi ni sadaka njema kabisa. Unatoa mali kwa ajili ya maskini, unatoa nguo kwa ajili ya maskini walio uchi. Unajua siri zote za Mungu, tukikuuliza maswali unatujibia. Unatoa na unabii, lakini kama una upendo si kitu. Kaini alibeba mazao yake ya shamba, lakini kwa sababu hakuwa na upendo wa ndugu yake moyoni, alikataliwa mbele za Mungu. Kwa nini tuendelee kukataliwa mbele za Mungu? Gharama yetu ni kuwapenda maadui zetu na kuwaombea wanaotuudhi. Sio neno dogo kama anavyolisema. Mtu ameniudhi, wangapi wamekuudhi? Moyo wako unasimama vipi kwa aliyekuudhi? Unamjua aliyekuudhi? Unamjua adui? Adui yako unamfahamu. Yuda anamuuza Yesu, lakini Yesu anampenda. Anasema Baba uwasamehe. Ni Yuda mwenyewe aliamua kujinyonga, lakini angeamua Yesu yamkini angemsamehe. Wangapi wanakuudhi? Mtazamo wako juu wanaokuudhi umesimamaje? Je, unampenda? Unampa nafasi? Unamkaribisha? Sio rahisi. Mtu aliyeniudhi mkaribishe. Adui, jua adui. Mama, unamjua adui aliyekuchukulia mume ni adui. Biblia inasema muombee. Unamjua adui, amekuulia mtoto akiwa na njaa mlishe. Unamjua adui na aliyekuudhi. Ndugu zangu, ni wepesi kusema tunapendana, lakini Mungu akiitazama mioyo ni wanafiki, hakuna upendo wa kweli. Lakini Mungu leo anasema na kanisa, tupendane na tuwapende maadui zetu.
Walio nje. Nimekwambia ni rahisi sisi kupendana, lakini kupenda yule ambaye hata mahusiano naye yalishaharibika sio neno jepesi. Mungu anasema ili mpate kuwa wakamilifu na kuitwa watoto wa Baba aliye mbinguni. Unataka kuwa mtoto wa Baba? Mpende adui yako. Mlango wa 13 tumefika si wapi? Mstari wa 4. Sifa za upendo. Moja, upendo huvumilia. Upendo unafanyaje? Huvumilia. Sifa namba 1. Hatuvumilii mambo malaini, tunavumilia mambo yanayotuumiza. Upendo huvumilia mambo yanatuumiza, lakini tunapasa kuvumilia. Yesu Iskariote, Yuda alimuumiza Yesu. Anasema ole wake yule anayemsaliti mwana wa Adamu, maana alimuumiza. Lakini neno ole alikumaanisha kwamba amemchukia. Ole wake kwa sababu alijua yatakayompata, sio ole kwa sababu amemchukia, ole kwa sababu yatakayotokana na tukio lile. Kwa hiyo alimuhurumia. Ndio anasema ole wake atakayemsaliti. Maadui zetu tuwahurumie, tuwahurumie maadui zetu, maana yatakayowapata ni mabaya. Ndio maana anasema tuwaombee. Mungu anaweza akageuza nia zao, maadui wakawa marafiki, maadui wakawa watu wema. Unapomtendea mema adui yako, unaweza ukamfanya akamrudia Mungu. Lakini pia wema wako kwake ni tanzi, Mungu atashughulika naye. Biblia inasema kisasi ni juu ya nani? Wewe unapotenda wema kwa moyo wa dhati, Mungu hatakawia juu ya adui yako. Anaweza akamgeuza akawa mtu mwema, lakini anaweza akamuondoa akawa mbali na wewe. Lakini sio jukumu lako kutoa hukumu juu ya adui yako. Penda adui yako na kumwombea. Na njaa mlishe. Sifa ya upendo ni uvumilivu. Upendo ufadhili. Bwana anasema akiwa na njaa mlishe, akiwa hana nguo mpe, haijalishi ataichoma moto, lakini wewe kwa moyo wa dhati mpe adui yako, mpe kwa nia njema, kwa moyo uliokunjuka. Mwambie ndugu yangu, najua hatuelewani, lakini kwa shida ulionayo nakusaidia maji haya, nakusaidia nauli, twende pamoja. Yeye ataondoka na beza, anajipendekeza eti kanilipia nauli kwenye bajaji. Acha abeze. Wewe unajua unachokifanya, unafanya mapenzi ya Mungu. Kwake anaona kama ni dharau, lakini ajue kwake ni hukumu ama wokovu. Bwana asifiwe. Tupendane, tuwapende. Anasema upendo hauhusudu, si ndio? Hauhusudu. Kuhusudu ni kuona wivu. Mtu mwenye upendo haoni wivu. Una wivu? Ndio nikasema mtu anasema nawapenda, sio nyepesi hivyo. Utupendaje? Unatupendaje? Una wivu? Mwenzio akifanikiwa unajisikiaje? Mtoto wa mwenzio akisoma au anasoma wako kwa wasomi, mtoto wenzio wanapendeza wako kwa wapendezi, unajisikiaje? Unawatia moyo, unamshukuru Mungu kwa ajili yao, au unajisikia vibaya? Mtu anashuhudia Bwana amenifanyia hili na hili, moyoni unasemaje? Hili nalo linajidai, au jina la Bwana libarikiwe? Wivu kwa maeneo mengi. Upendo hauna wivu, hautakabari. Kutakabari ni kudharau wengine kwa kuwa una kitu, kwa kuwa una nafasi fulani, ndio kutakabari. Unadharau wengine, unawapita, sio type yako, si ndio? Huyu sio type yako. Mkikaa kwenye makambi au kanisani kama hivi, watu wenye dharau utawaona wanaotakabari, wako wao tu kwa kikundi siku zote, kikundi cha wasio nacho. Nani kakwambia uwe na kikundi cha wasio nacho? Unadharau walio navyo. Na kikundi chenu kila siku ni ninyi, mjichanganye. Unadharau chama chao, tutawapa tu michango yao, waendelee na chama chao. Unadharau. Wewe una upendo, unadharau wenzio ili uwe mkamilifu mbele za Baba aliye mbinguni. Tupendane, haujivuni, si ndio? Upendo una adabu, unaheshimu watu. Upendo una adabu, unaniona mimi, unaniheshimu, ni mume wa mtu, si ndio? Upendo una adabu, uwe na mipaka na mimi, unanielewa? Upendo una adabu, vaa vizuri mbele za watu, maana upendo una adabu. Kwani unavaa vibaya, unamtaka nani? Sio upendo huo, unavuruga, utawafanya watu wapate wivu. Kwa nini kila wakati wewe uko na baba fulani na baba fulani? Utamfanya mke wake awe na wivu juu yako. Upendo una adabu na mipaka. Nenda kwa kiasi, tupendane. Sifa za upendo. Jua sasa ninaenda kwenye kusanyiko la watu, hivi nilivyovaa hawatafanya wanitamani mimi? Kwa nini wakoseshe wengine? Biblia inasema mtu akimtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye. Je, ulivyovaa unazini na wangapi? Huna adabu mbele za Mungu. Unapotoka jitathmini, niko smart? Wakinitazama watakuwa na amani? Yazidio hapo sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Upendo una adabu.
Lakini hautafuti mambo yake, maanake unajishughulisha na mambo ya wengine. Mwenzio amekwama, unajishughulisha naye. Juzi mtumishi wa Mungu akasema wenzetu wameuguza mwenzetu muda mrefu, tutolee sadaka. Safi kabisa, sifa ya upendo. Unajishughulisha na mambo ya wengine, upendo. Lakini anasema hauoni uchungu, unaachilia, hauoni uchungu, napiga moyo konde, basi imepita, imekuwa hasara, acha iwe, Mungu nisaidie, nitie nguvu. Ndio nikasema sio swala kusema nawapenda, no, tunahitaji neema ya Mungu kutusaidia kupendana. Sio neno jepesi, pendano na wandugu na udugu. Amesema Waebrania 13:1 mpaka ngapi hiyo? Lakini anasema hauhesabu mabaya. Mtumishi wako wa ndani umemhesabia mabaya mangapi? Jana ulivunja glasi, leo umemwaga unga, leo umepika mawali gani haya? Unahesabu mabaya. Jana ulichelewa na leo tena unahesabu mabaya. Biblia inasema anayekuudhi mfanyeje? Mwombee. Unaona ana udhaifu fulani, mpeleke mbele za Mungu. Mungu atakupa hekima ya kushughulika naye. Anaweza kukwambia achana naye, anaweza kukwambia mvumilie. Anaambiwa Hajiri, rudi kwa bibi yako, kanyenyekee. Upendo. Alitakiwa kuvumilia Hajiri pamoja na kufinyiliwa na yule mama Sara. Mvumilie huyo mtumishi, na umeshamwandalia notes na nauli iko tayari, mpe nafasi na kupigia debe wewe mtumishi wa ndani, endelee kubaki kazini. Mvumilie, usihesabu mabaya. Usianze tangu Januari na sasa tuko Mei. Unakumbuka ulipoteza 500, ndio, na leo umemwaga mchele, ndio. Juzi wewe si ndio ulimwaga mboga? Usifanye hivyo. Mungu anasema anapotusamehe anaweka dhambi zetu mbali kama mashariki na kaskazini, au magharibi na mashariki na magharibi, au kusini na kaskazini. Tunatakiwa kuwa na moyo wa kuachilia juu ya yale tuliyokosewa, na hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jifunzeni kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nira yangu ni ongea maneno magumu. Yesu anasema ni mepesi. Yeye anatusaidia. Anaweza mambo yote katika yatutiaye nguvu. Ndio maana kanisa tunahitaji sana kunyenyekea mbele za Mungu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasema siku zote, kanisa bila Roho Mtakatifu huwezi kuyaishi mapenzi ya Mungu. Huwezi kumpenda adui yako bila Roho Mtakatifu. Huwezi. Tasema mtumishi anasema tu, likimpata hili ndiyo. Hata mimi kama siko na laini ya Roho Mtakatifu, likilipata nitaharibu. Ila nguvu ya Roho Mtakatifu ikikaa ndani, ndio iliyomsaidia Yesu. Anakubali kukumbatiana na Yuda, anakubali kusalimiana kwa busu, anamwambia rafiki, fanya ulilokuleta. Lakini rafiki yake aliandaa pati na wakala pamoja. Yuda hakukosa kadi, na Yuda ndiye alikuwa bwana mipango, maana fedha ilikuwa kwake. Yesu alimpenda adui yake. Adui yako ana nafasi gani kwako? Upendo hauhesabu mabaya, tumesema. Haufurahii udhalimu. Unapoona wenzio wanamsema mtu mwingine, unafurahia, unawakemea. Upendo haufurahii udhalimu. Wanapoona watu wanasema kwa kikundi, unaenda nao unajiunga, unaona wanafanya kitu kizuri, wakemee, waambie hapana. Kama amekosea tumshauri, kama hatuwezi kumshauri tumwombee. Msimseme mtu kwa nia ovu. Mbele za Mungu mnaonekana nyinyi hamna mpendo na si wakamilifu mbele za Mungu. Upendo. Bwana asifiwe. Mungu anasema katika Warumi mstari wa 12 mstari wa 8, msidaiwe na mtu kitu chochote. Warumi 12 mstari wa 8, msiwiwe na mtu kitu chochote isipokuwa upendo. Na anasema hicho ndicho kifungo. Bwana asifiwe. Je, unampenda adui yako? Je, unatupenda kweli? Tusimame. Yesu alitupenda tukiwa waovu, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Haijalishi ulimwengu na hali gani. Ulimwengu umejaa walevi, umejaa wauaji, umejaa wazinzi, umejaa mashoga, umejaa anasa za kila namna, umejaa waabudu sanamu. Lakini bado Mungu anasema yeye anatuelekeza wapende kama mkipendana ninyi kwa ninyi tu, mkiwapenda ndugu zenu tu peke yao, mnafanya jambo gani la ziada? Baba yenu aliye mbinguni anapenda wema na waovu. Ndio maana anawaangazia jua, ndio maana ananyesha mvua. Hii mvua hainyeshi tu Frelimo kwamba je, mvua inanyesha nyumbani kwako peke yako? Inanyesha hata kwa mlevi, Onyesha hata kwa muuaji. Mungu anatufundisha kuishi na maadui na wanaotuudhi. Mioyo yetu inapendo au tulikuwa tunajidanganya? Sadaka zetu tulizoleta mbele za Mungu hazifanani na za Kaini? Una hakika zimekubaliwa? Niliuliza asubuhi, hivi mnasikiliza maombi yanayoombwa na baada ya sadaka? Mnayasikiliza? Unayafuatilia? Unafikiri maombi hayo yanakuhusu? Na sadaka yako iliyoenda hiyo imekula kwako, utatoa tena kesho, hiyo ina faida. Lakini Mungu anachokufundisha mchana wa leo, mioyo yetu ijae upendo halisi. Nje ya pale tunajidanganya. Tunamhitaji Mungu, tunahitaji nguvu ya Mungu. Ndugu zangu, tunahitaji tumuone Mungu, si ndio? Anasema ili huyu awe baba yetu. Tunasema Baba uliye mbinguni, niangalie, niko hapa. Je, unafikiri anakuangalia na moyo ulio nao? Una moyo wa Kaini au una moyo wa Habili? Mungu anasema ukitenda vema utapata kibali. Tunahitaji kutenda vema, tunahitaji Mungu atusaidie, tunahitaji Mungu aturehemu, tunahitaji kuwa na upendo wa kweli. Angalia ndani ya moyo wako. Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Unahitaji kubadilika au unahitaji msaada wa Mungu? Yeye ni Bwana wa kutusaidia. Maneno haya hayaji kwa ajili ya kutuhukumu, bali yanakuja kwa ajili ya kutukamilisha. Anasema mkitenda hivyo mtakuwa wakamilifu. Tazama Bwana Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote usiloliweza?
Ni ishara ya kiu, ni ishara ya hamu, ni ishara ya kwamba Bwana amesema na wewe. Unahitaji Mungu akusaidie. Hakuna lisilowezekana. Ndiyo. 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 Mungu ni Mungu wa rehema. Hebu fuatisha maneno haya. Fuatisha maneno haya. Naomba tuseme, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Neno lako ni kweli, nami nimeyajua ya kuwa nilifikiri ninapenda, kumbe bado sijapenda. Naomba unisamehe kwa kuwa nimewachukia marafiki zangu, nimewachukia hata watu nisiowafahamu, nikiwahesabu kama maadui. Sikutaka hata kusalimiana nao. Bwana, leo umenifundisha upendo. Naomba unirehemu, naomba unisamehe. Najua wewe ndiye unayeniwezesha. Weka nguvu ya upendo ndani ya moyo wangu na utawale ufahamu wangu kwa jina lako Yesu. Asante Yesu kwa kuwa umeniona na umenisaidia. Katika jina la Yesu Bwana akuwezeshe. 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 Katika jina la Yesu.